Katika Zaburi ya 121 na mstari wa pili, Biblia inasema msaada wangu unatoka kwa Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa hii dunia ambayo tunaishi, kila mtu anahitaji msaada. Wewe unahitaji msaada, mimi nahitaji msaada. Hata mkulima akilima na apande, bila msaada wa Mungu kulete mvua, hakuna kitu kitamea. Tunahitaji msaada wa Mungu. Daudi ingawa alikuwa ni mfalme, katika hii Zaburi ya 121 na mstari wa pili alisema msaada wangu unatoka kwa Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Mungu akiwa msaada wetu, kitu cha kwanza anatusamehe dhambi zetu. Kama bado tunaishi, tafuta msaada kutoka kwa Mungu akusamehe dhambi zako. Kitu cha pili, tunatafuta msaada wa Mungu atufungulie njia kwa kila jambo. Hii Zaburi watu waliimba wakielekea Zayuni, inaitwa Zaburi ya kupaa. Hii Zaburi ya 121. Hata sisi kwa hii maisha tunapaa kila siku, sisi ni wasafiri, tunahitaji msaada wa Mungu, na tukipata msaada wa Mungu, yeye anatusamehe dhambi, anatupa amani, anatufungulia njia na hata anakutana na mahitaji yetu tukiwa wagonjwa. Daktari anatibu, lakini yeye ni mponyaji. Kila siku tutafute msaada kwa kuomba, kwa kusoma Biblia na kwa kuenda kanisa. Mungu atusaidie katika kazi. Kabla hatujaamka kila siku, tafuta msaada wa Mungu kwa maombi. Mungu wa amani awabariki na jamii ambayo wamefungua mlango na kutukaribisha. Mungu abariki jamii ya Mono, awasaidie na apanue mipaka yao na wasikose chochote. Na tuombe.